Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Usharika wa Moshi Mjini, ibada ya Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2021, siku ya Bwana ya 7 baada ya utatu, tunaongozwa na kichwa kinachosema neema ya Mungu yatosha. Ni siku ambayo rais wa fungamano la makanisa ya Kilutheri duniani, pia rais wa Mekane Church Ethiopia na askofu mkuu wa KKKT, askofu wa Dayosisi ya Kaskazini na mwenyekiti wa CCT Tanzania, Mheshimiwa Askofu Dr. Fredrick Onael Shoo, kwa mara ya kwanza wakiabudu pamoja. Karibuni ibadani ndugu washirika na ndugu watazamaji wetu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tuianze ibada hii ya siku ya Bwana ya leo katika jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tasoma Zaburi.
Zaburi 119 mstari wa 145 hadi 152. Nimeita kwa moyo wangu wote, Ee Bwana, uitike, nitazishika amri zako.
Nimekuita wewe uniokoe, nami nitazishika shuhuda zako.
Tangulia mapambazuko naliomba msaada, naliyangojea maneno yako kwa tumaini.
Macho yangu yalitangulia machozi ya usiku, ili nitafakari ahadi yako.
Uisikie sauti yangu sawasawa na fadhili zako, Ee Bwana, suluhishe sawasawa na hukumu yako.
Wanakaribia wanaonifuata kwa chuki, wameweka mbali na sheria yako.
Ee Bwana, wewe u karibu, na maagizo yako yote ni ya kweli.
Tokea zamani nimejua kwa shuhuda zako ya kuwa umeniweka zikae milele. Amen.
Sharika tukae.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu, mfalme mtakatifu, kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye Mungu mwenye kusifiwa sana. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako ni wa zamani zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Aya ya siku, siku ya Bwana ya 7 baada ya Utatu na ya 8 baada ya Pentekoste yasema hivi: vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, tupokee miili na roho zetu kuwa mali yako, uzidishe neema yako kati yetu, nia zetu zisituongoze, bali mapenzi yako matakatifu yatutawale katika mambo yote. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tukae, tusikie wimbo kutoka kwaya ya wanaume.
Naja mbele zako Bwana, mimi niliye mdhambi, sikustahili kuokolewa, ukamtuma mwanao Yesu akashuka chini kunikomboa, najivunia upendo wako. Naja mbele zako Bwana, mimi niliye mdhambi, sikustahili kuokolewa, ukamtuma mwanao Yesu akashuka chini kunikomboa, najivunia upendo wako.
Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo mlango wa kwanza mstari wa 8 hadi wa 14, nami nasoma katika jina la Bwana. Basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kufunua uzima wa kutokuharibika kwa ile Injili, ambayo kwa ajili ya hilo naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini, na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyosikia kwangu, katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akae ndani yenu. Hili ndilo neno la Bwana.
Tumesimama mbele ya uso wa Mungu tukiri imani yetu ya Kikristo, imani ya mitume, imani ambayo inatuunganisha na Wakristo wote wa ulimwenguni. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi yote, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyeshikwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu,
Namshukuru Mungu kwanza kwa neema yake kwamba ametuwezesha kanisa letu, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, wiki hii kuwa na wageni kutoka nje ya nchi yetu. Tunao viongozi wa sinodi za kanisa la Kilutheri kule Ethiopia ambao wameongozana na mkuu wa kanisa hilo. Na leo hii baada ya kuwa tumekuwa nao tangu siku ya Jumatatu wiki hii, leo Jumapili ndio siku ya mwisho ya ziara yao. Baadhi yao wamekwenda kwenye sharika nyingine za dayosisi yetu Kaskazini, na mkuu wa kanisa hilo yeye ameshiriki ibada ya kwanza na sasa anashiriki ibada ya pili, yuko katikati yetu. Kwa niombe kwa heshima nimtambulishe kwenu kiongozi wa kanisa la Mekane Yesus, Mkuu Jonas Igezu. Asante sana. Na ameongozana na askofu na kiongozi na kutoka ofisi ya mkuu wa kanisa ambaye tumekwisha kumtambulisha tayari, ameongozana na msaidizi wake Salome Meshash, yuko pale. Asante sana, na imekuwa ni baraka kubwa sana katika kanisa letu. Kanisa la Ethiopia wamefika kutoka sinodi zote za kanisa lile, wako hapa, lakini pamoja nao tuna baraka ya kuwa na mkuu wa fungamano la makanisa ya Kilutheri duniani. Sasa niombe wale ambao ameongozana nao kwa heshima na unyenyekevu, ni muombe mkuu wa kanisa letu Askofu Dr. Fredrick Shoo ili aweze kumalizia sehemu hiyo ya utambulisho ya pili. Baba Askofu, na tunakuomba.
Nilishukuru sana kwa nafasi hii. Kama alivyosema katibu wetu mkuu, kwa juma zima lililopita tulikuwa na warsha ya pamoja kati ya maaskofu wote wa kanisa letu la KKKT na wakuu wa sinodi wote wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Mekane Yesu kule Ethiopia. Na warsha hiyo ilikuwa nzuri sana, tumejengeka kiroho, lakini pia hata katika kubadilishana uzoefu na kujifunza jinsi wenzetu kule na sisi hapa tunavyoendelea kumshuhudia Mungu katika nchi zetu kama Walutheri. Kutokana na hilo, tumebarikiwa sana kwamba rais wa kongamano la makanisa ya Kilutheri duniani ambaye ni Mwafrika mwenzetu kutoka Nigeria na kule ni mkuu wa kanisa, pia askofu mkuu wa hilo kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Kristo kule Nigeria, ameweza kuwa pamoja na sisi, na leo tumepata heshima hapa kanisa kuu kwamba yuko miongoni mwetu na anaabudu na sisi, na yeye atatuletea salamu kutoka kongamano letu la makanisa ya Kilutheri duniani. Na yeye sio mwingine bali ni Askofu Mkuu Dr. Patrick Musa Phillips. Karibu sana Askofu Mkuu. Kutoka ofisi ya fungamano vile vile tunaye katibu wa Afrika ambaye ni mtoto wa kanisa letu, Mchungaji Dr. Elieshi Mungure. Alafu tunaye mjumbe wa halmashauri kuu ya fungamano la makanisa ya Kilutheri duniani, na yeye pia ni mwanakanisa wa kanisa letu, Mama Chloe Rose Mbisi. Pamoja na askofu mkuu yuko kijana wake ambaye ni msaidizi wake, anaitwa Alex. Naomba na wewe uwasalimie. Huyo hapo anapiga picha na mwenzake kutoka.
Nashukuru sana. Ila mchungaji ana makao na yeye pia, unajua alishakuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya Fungamano la Makanisa Duniani. Wakati huo aliwakilisha vijana. Kwa hiyo ni furaha yetu kwa kweli ya kuwa pamoja kama ndugu wa kanisa la Kilutheri hapa Afrika, na tunamtukuza Mungu sana.
Tutambue uwepo pia wa watu wa media, juu tu ile usharika pia yuko anayechukua kwa ajili ya usharika pia. Uwepo wa mkalimani wetu na vijana wetu wa kanisa. Basi wakati huu sasa tutajiandaa kusikia neno fupi ama mambo ya COVID-19 kutoka kwa mtaalamu wetu na kwaya ya vijana Tangazeni watatupa.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa niaba ya kamati ya afya ya jamii, napenda kuwasilisha kwenu somo kuhusu ugonjwa wa homa kali ya mapafu, Uviko 19 au COVID-19. COVID-19 ni kifupisho cha Coronavirus Disease 19 2019, ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vipya vya jamii ya corona. Kwa mara ya kwanza ugonjwa huu uligundulika kule China mwezi Disemba 2019, na hadi sasa hivi tunapozungumza tumeshapitia mawimbi matatu. Tumepita wimbi la kwanza, tumepita wimbi la pili, na sasa tuko kwenye wimbi la tatu. Kwa hiyo ugonjwa huu kwetu sasa hivi sio ugonjwa mpya, na hili somo tunalozungumza leo si somo jipya, Nia ya somo hili ni tuweze kujikumbusha kwamba ugonjwa huu upo. Nchi za Ulaya limeingia wimbi la 4. Kwa hiyo uwezekano wa kuwa na ugonjwa huu kwa muda mrefu katika jamii yetu inaanza kuwa kama ni jambo ambalo hakuepukiki. Kuonekana kuanzia siku ya pili hadi ya 14, wiki mbili tangu kupata maambukizi, lakini inaweza kutokea kati ya siku 5 mpaka 6. Baadhi ya tafiti za hivi karibuni zimeonyesha uwezekano wa baadhi ya watu wenye virusi vya korona kuonyesha dalili kama vile kuumwa tumbo, kichefuchefu, kuhara, kutapika, kushindwa kunusa au kuonja. Watu wengi wanasema hii ndio dalili ya kwanza. Zamani ilikuwa ni mafua, kupiga chafya na kukohoa, lakini kwa wimbi la sasa hivi kuanza kushindwa kusikia harufu na kukosa ladha ya chakula unapokula katika wimbi la tatu imeonekana ndio dalili kubwa. Halafu mashike macho kuwasha, kuwa na red eyes na kuwa na maumivu ya mwili, misuli pamoja na viungo vyote. Kwa hiyo tukisubiri dalili za kupiga chafya na kukohoa, kama tulivyoona kwenye wimbi la kwanza, tunaweza tukapata matatizo. Harufu ikipotea, tuanze kupambana na kutafuta tiba kwa ajili ya jambo hili. Ugonjwa huu wa COVID unaambukizwa kwa kupitia majimaji yanayotoka katika njia ya hewa kwa mtu mwenye virusi vya korona wakati wa kupiga chafya, kukohoa au kuongea. Uwezekano mkubwa endapo wahusika wako karibu karibu, chini ya umbali wa mita 1 mpaka 2 kati ya mtu kwa mtu. Kwa hiyo tunashauriwa tukae umbali angalau ukinyosha mkono wako hivi ndio mtu mwingine wa pili afuate. Ukinyosha mkono wako hivi mtu wa pili akufuate. Ukinyosha mkono mbele ndio kuwe na mtu mwingine, na nyuma hali kadhalika, angalau umbali wa mkono mmoja. Kugusa majimaji au makamasi, mikono au maeneo yaliyoguswa na mtu mwenye virusi vya korona. Kugusa maeneo ya usoni kama vile pua au mdomo wakati ukikohoa au kupiga chafya, kwa sababu bado njia ya virusi kuingia katika mwili wetu kupitia mfumo wa njia ya hewa. Jinsi ya kujikinga na ugonjwa wa homa kali ya mafua au corona ni kunawa mikono kwa maji yanayotiririka, sabuni mara kwa mara. Wakati tulipopata ile wimbi la pili, tulionyesha hapa njia sahihi za kunawa mikono na maji tiririka, na hilo tulifanya zoezi hilo, na naamini wengi wetu tuliweza kulifahamu. Lakini la muhimu, mbali ya zile hatua 7 ambazo zipo, la muhimu hapa ni kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Na kwa nini sabuni? Hawa virusi kwenye ngozi ya nje wamezungukwa na mafuta. Sasa sabuni inasaidia kwanza kuondoa ile ngozi ya juu ambayo imezungukwa na mafuta, na ndipo yule kirusi anaweza kufa. Kwa hiyo bila sabuni ama sanitizer, kunawa na maji tu peke yake haviwezi kumuondoa hiki kirusi cha corona. Mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya, na hapa tunashauriwa kuvaa barakoa wakati wa vitu hivi. Kuna watu ambao wakati wa kupiga chafya anatoa barakoa, hilo ni kosa. Vaa barakoa wakati wote ili kusudi unapopiga chafya vile vimelea kama unavyo visiende kwenda kuambukiza mtu mwingine. Alafu kama tulivyosema, kuepuka kugusana na wenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa kama mafua au kikohozi. Hapa ningependa kutoa msisitizo kidogo. Sasa hivi tumeona kwamba kuna taarifa kwamba familia, unasikia baba alikuwa mgonjwa amefariki asubuhi, jioni mama naye amefariki. Hii maana yake ni kwamba mmoja amekuja na dalili nyumbani, halafu hazikuchukuliwa Hatua za kujikinga. Kwa hiyo kule kujikinga na kujitenga sio nje kwenye jumuiya tu, hata ndani ya familia. Mmoja akija ana dalili, ni vizuri ajitenge na wale wengine ili kusudi ndani ya familia kusiwe na maambukizi. Mwisho ni lazima kuchukua tahadhari na kwenda katika kituo cha afya kilicho karibu kwa ajili ya kupata matibabu. Kingine ambacho ni cha muhimu kabla sijamalizia, sababu muda nao ni mfupi, ni vizuri vile vile kuhakikisha kwamba kinga zetu za mwili wakati wote ziko juu. Kwa hiyo tuepuke vile vile unywaji wa pombe. Ulevi unapunguza kinga za mwilini. Uvutaji wa sigara nao vile vile unapunguza kinga ya mwili. Kwa hiyo tupumzike, tufanye mazoezi, tule chakula ambacho kitatusaidia kuongeza kinga za mwili wetu. Kanuni za ugonjwa wa virusi, ukiondoa virusi vya ukimwi, ni kwamba kinga yako ya mwili ndiyo inayokulinda wewe dhidi ya hivi virusi vinavyoshambulia kinga zetu za mwili. Kwa hivyo mwili una uwezo wa kutengeneza askari ambao wanaweza wakadhibiti maambukizi ya vimelea vinavyoingia mwilini. Kwa hiyo kinga zetu zikiwa nzuri, zikiwa juu, uwezekano wa kupambana na virusi hivi vya korona ukawa ni mkubwa. Afya pamoja na wizara yetu ya afya kuhusu hatua mbalimbali za kujikinga na ugonjwa huu. Tunashauri na kusisitiza jukumu la kujikinga liko mikononi mwetu sisi wenyewe. Viongozi wameshaongea, viongozi wa kanisa wameongea, sasa hivi imebaki kuwa mikononi mwetu. Kila mmoja achukue jukumu na aone ni wajibu wa yeye kujikinga na kukinga wengine. Tusiogope, tunaweza kupambana na ugonjwa wa corona. Asante kwa kusikiliza.
Wa usharika kwa matangazo mafupi kabisa.
Matangazo ya ushirika siku ya Bwana ya 7 baada ya utatu tarehe 18 mwezi wa 7 2021. Nimeita kwa moyo wangu wote, ee Bwana uitike, nitazishika amri zako. Zaburi ya 119 mstari wa 145. Karibuni Wakristo wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza, leo ni kilele cha juma la Tabitha. Wanatabitha wote watamtolea Mungu shukrani yao katika ibada ya saa 1 kanisa kuu. Leo wapo Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi waliotendewa katika ibada ya saa 1 na saa 4 hapa kanisa kuu.
429 fungu la kwanza na la pili, tunapojiandaa kusikia ujumbe wa neno la Mungu.
Dear brother in Christ,
Wapendwa kaka katika Kristo,
Archbishop Musa Anti Filipus,
Bishop Musa Philipus,
President of the Lutheran World Federation,
Rais wa Fungamano la Makanisa ya Kilutheri Duniani,
dear brother, Presiding Bishop Frederick Shaw,
mkuu wa kanisa letu Dr. Frederick Shaw,
dear sister, Reverend Dr. Elias Mungure,
mpendwa Dr. Elias Mungure,
Area Secretary for Africa at LWF,
katibu wa Afrika katika Fungamano la Makanisa ya Kilutheri Duniani,
Honorable Mr. Brighton Kilewa,
Mpendwa Brighton Kilewa,
Secretary General of the ELCT,
Katibu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania,
pastors, evangelists, and church elders,
wachungaji, wainjilisti na wazee wa kanisa,
members of this great congregation,
na washarika wote wa usharika huu mkubwa,
brothers and sisters,
kaka na dada zangu,
grace to you and peace from our Lord Jesus Christ.
neema na iwe kwenu na amani kutoka kwa Yesu Kristo.
What a joy is it to be here with you today.
Ni furaha iliyoje kuwa pamoja nanyi siku hii ya leo.
First of all, I would like to thank you for the opportunity to be part of this worship.
Ninapenda kuwashukuru kwa jinsi mlivyotufanya kuwa ni miongoni mwa washiriki pamoja nanyi katika siku hii ya leo.
We are so thankful and grateful the willingness to have us here today.
Tunajisikia kumshukuru Mungu sana kwa jinsi ilivyowezekana tukawa na ninyi siku hii ya leo.
A group of 37 members is visiting in Tanzania this week.
Wajumbe 37 kutoka Ethiopia wanatembelea Tanzania juma hili lote.
Myself, as President of the National Church,
Mimi mwenyewe kama mkuu wa kanisa la pale Ethiopia,
Synod Presidents,
marais wa sinodi
or Diocese President,
au diocese
and leaders at the central level.
na viongozi ambao ni katika maeneo mbalimbali.
We're here representing about 10.5 million members of the Ethiopian Evangelical Church Mekane Yesus.
Sisi tunawakilisha watu milioni 10,500,000 wanaotoka katika kanisa la Mekane Yesus pale Ethiopia.
There are two objectives to this visit.
Tuna malengo mawili katika safari hii.
The first is to continue a journey that has already been started many years ago.
Ni kuendeleza safari ambayo tumeianza miaka mingi iliyopita.
And the second is to learn from one another through sharing.
Na lengo la pili ni kujifunza kutoka kwa kila mmoja wetu kwa njia ya kushirikishana.
In this context, it's only three of us that are here.
Katika hali kama hii tuko watatu tu katika ibada ya leo.
Reverend Walde, President of South Synod,
Rais ambaye yeye ametoka kusini mwa Ethiopia,
Miss Salome, Assistant to the President at the President's Office.
na Salome ambaye ni katibu katika ofisi ya mkuu wa kanisa la Ethiopia.
The ELCT and EECMY have great role in the LWF.
ELCT na Mekane Yesus wana jambo kubwa sana katika fungamano la makanisa ya Kilutheri duniani.
As the two sister churches in Africa,
Kama makanisa dada hapa Afrika
they recognize their responsibility
wanaoona kuwajibika
as the two leading churches of the continent.
kama makanisa mawili yanayoongoza katika bara lote la Afrika.
These two churches represent the two largest Lutheran churches in LWF.
Makanisa haya mawili, Mekane Yesus kutoka Ethiopia na KKKT, wanawakilisha makanisa mengine yote katika dunia.
They also represent the two largest churches, the churches in Africa.
Na haya ni makanisa mawili makubwa kuliko yote hapa Afrika.
Of course, they are also the two largest churches in Eastern Africa.
Ijapo pia kuna makanisa mengine na pia ni makanisa ambayo ni mashariki ya Afrika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This tells us something.
Hili linatuambia jambo moja muhimu.
The largest Lutheran churches are no longer in Europe or in North America.
Makanisa makubwa sasa hayako tena Ulaya wala Amerika.
They are in Africa
Yako Afrika.
and in East Africa.
Tena mashariki ya Afrika.
And we have to be sure
Na sisi tuna uhakika
much has been given to us.
mengi tumeshapewa
There is so much that is expected of us as well.
na ni mengi pia tunatazamia kuyatoa sisi.
These two churches have so much to offer to others.
Haya makanisa mawili yanayo mambo mengi ya kuweza kutoa kwa ajili ya wengine.
Now we are moving into a meaningful partnership as the two largest churches in the Lutheran World Federation.
Sasa ni makanisa mawili ambayo tunajenga mahusiano na ambayo katika hili tunaweza tukajikuta tuko katika njia moja katika fungamano la makanisa ya Kilutheri duniani.
We cannot boast of being the largest churches.
Hatuwezi kujivunia kwamba ni makanisa makubwa.
We give all the glory to God for doing that.
Kwa hiyo tunapaswa kurudisha sifa na shukrani kwa Mungu.
But we recognize that we have a calling.
Lakini tunatambua kwamba sisi
A calling to live up to the mission we are called to.
tumeitwa kulitimiza lile kusudi ambalo Mungu ametuita kwalo,
Okay, a calling to impact others like us.
kuweza kujengana katikati ya maisha haya.
So this journey has continued.
Katika safari hii inaendelea,
There is going to be a visit from this church to Ethiopia someday.
na tunatazamia kwamba viongozi kutoka ELCT watakwenda Ethiopia siku zijazo.
Thank you for your faithfulness to the Lord and to the mission of God.
Asanteni kwa jinsi ambavyo mmeitika wito wa kulitumikia kanisa.
Our text today comes from Exodus chapter 14,
Maneno ya Mungu ya siku hii ya leo yameandikwa katika kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wa 21 hadi ule 25.
verse 21 through 26.
21 hadi 26.
And Pastor Anna is going to read for us in Swahili.
Nami nasoma katika jina la Bwana. Kutoka 14, 21 hadi 26. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Hili ndilo neno la Bwana.
I like sharing stories,
Mimi napenda kushirikisha hadithi.
and I would like to share with you a story of a small community.
Ninapenda kushirikisha habari ya jumuiya ndogo,
A community that was in some kind of formation into a church many years ago.
jamii ambayo imefanyika kuwa kanisa miaka mingi iliyopita.
But this community suffered tremendously the persecution at one moment.
Na jamii hii ndogo ilikutana na mateso makubwa kabisa katika wakati huo.
It wasn't from within the country.
Mateso hayakusababishwa kutoka na nchi yao.
It happened as a result of an invasion from a different country, from a European country.
Haya mateso yalisababishwa na wavamizi kutoka Ulaya walioingia katika nchi hiyo.
When you studied history at high school or university,
Kama umesoma historia katika chuo kikuu au katika shule za sekondari,
you may have learned that there were only two nations that have never been colonized by other countries in Africa.
utajifunza kwamba ni nchi mbili tu katika Afrika ambazo hazikuwahi kutawaliwa na wazungu.
One of those was Ethiopia.
Nchi hiyo ni Ethiopia.
However, there was an attempt from some European countries to invade Ethiopia and colonize the nation.
Hata hivyo, na kulikuwa na mpango wa nchi kutoka Ulaya kuivamia Ethiopia na kuitawala.
The Italians especially were so keenly interested in invading Ethiopia.
Wataliano ndio waliokuwa wameweka mpango wa kuivamia nchi ya Ethiopia.
They tried one time in 1886.
Walijaribu mara ya kwanza mwaka 1876 na wakashindwa,
They were defeated. They were chased out of our borders.
na walifukuzwa nje ya mipaka yetu.
But they came in a very well-organized full force in 1933.
Na walikuja tena kwa mara ya pili mwaka 1933 wakiwa wamejipanga sawa sawa.
Although the nation was able to protect itself against them,
Na ijapo taifa lilijipanga kuwapinga wavamizi hawa,
they, however, managed to occupy the country for some time.
waliweza pia kutawala sehemu katika nchi ya Ethiopia kwa muda.
One of the things that they did at that time was
Kitu walichokifanya wakati huo
to remove and take as prisoners of war the learned and educated ones in the society.
ni kuweza kuwavamia walio watu walioelimishwa, kuwaondoa na kuwateka.
During that time, a small community was gathering in the city of Addis Ababa as a Lutheran community.
Wakati huo, na hapo kulikuwa na kundi lililokusanyika katika mji wa Addis Ababa ambalo ni la Waluteri.
It was only a young congregation, not even a congregation, it was only a small gathering that comes together to worship on Sundays.
Na hao ilikuwa ni jamii ndogo sana ambayo walikuwa wamekusanyika mahali pamoja kuabudu siku ya Jumapili ambao ni Waluteri.
There were three evangelists that were providing leadership to this small community.
Kulikuwa na wainjilisti watatu ambao waliongoza jamii hii ndogo.
The Italians got these three evangelists.
Na Waitaliano wakawachukua hao wainjilisti watatu,
They held them as prisoners of war,
wakawachukua kama wafungwa wa vita,
decided to take them to the city of Rome in Europe.
na wakatamani kuwachukua katika mji wa Rumi kule Italia.
And at that time, the only means of transportation was by sea.
Na wakati huo njia pekee ya usafiri ilikuwa ni kwa njia ya bahari.
There were sailing boats that were transporting people on the Mediterranean Sea and as well as on the Red Sea.
Walikuwa na mashua ambayo waliweza kusafirisha watu kupitia bahari ya Mediterranean na kuelekea Italy.
And these three evangelists were taken by the Red Sea in order to be transported to Europe.
Na hao wainjilisti watatu walichukuliwa mpaka katika bahari ya.
However, as they proceeded in their sailing,
Wakati wakiwa wanasafirisha wainjilisti hawa watatu,
a heavy storm encountered them.
dhoruba kubwa ilitokea.
That storm prevented the boat, the ship, from sailing.
Na dhoruba hii iliwazuia mashua na meli kutokuweza kusafiri.
The choice was to stay for some time until the storm calms down.
Njia pekee ilikuwa ni kusubiri mpaka dhoruba iishe ili waweze kusafiri.
It continued for days.
Ile dhoruba iliendelea kwa muda,
I think it is because it is God's working.
na kwa njia hii ni Mungu alikuwa anafanya jambo lake hapo.
The prisoners had to therefore stay at Djibouti port for 3 months.
Na hawa wasafiri walibaki katika mji wa Djibouti kwa muda wa miezi mitatu.
When they were there, they were praying about that little community they left behind.
Wakati wakiwepo pale, hawa wainjilisti walikuwa wanaombea kile kanisa kidogo walichokiacha nyuma.
They named that little community a baby,
Waliita hicho kikundi kidogo cha Wakristo wale wa mwanzo kama watoto wachanga.
a church, church that was just in the making.
Na hilo ndilo kanisa. Ndicho kikanisa ndicho kilikuwa kinaanza kukua.
And they wrote a song.
Na wakaimba nyimbo
And they prayed to the Lord. They said like this:
na walimuomba Mungu wakasema hivi: Mungu Bwana wetu,
Oh Lord, we do not want to hear the destruction of that little baby,
tusingetamani wale washarika wachache walioanza wapate shida,
the destruction of that community.
ile jamii iharibiwe.
You brought that community into existence.
Wewe ndio uleta ile jumuiya ndogo ikawepo.
We cry to you.
Tunakulilia Mungu.
And they wept, prayed day and night.
Na hii ilifanya nini? Waliomba mchana na usiku.
They were not worried about their own lives,
Hawakuogopa juu ya maisha yao wenyewe.
but they were so worried about that little community.
Walikuwa na hofia tu kile kikanisa kidogo walichokiacha pale.
Eventually, when it was impossible for them to proceed to Rome,
Mwisho ilipoonekana kwamba ni vigumu kuendelea na safari mpaka Rumi,
actually the Italians were chased out of the country,
Waitaliano waliwafukuza katika nchi ile,
and it was time for them to return to Addis Ababa.
na hiyo ndio ilikuwa muda mwafaka wa kurudi tena Addis Ababa.
When they returned, that little community survived the storm.
Waliporudi, na hiki kanisa kidogo kilichokuwa kinakuwa kiliweza kustahimili zile dhoruba zote.
They suffered persecution,
Walikutana na mateso makubwa,
but they grew in that suffering.
lakini waliendelea kukua hata katikati ya mateso.
That is a community where the current Mekane Yesus got its name.
Na hapo ndipo ambapo kanisa hili la Mekane Yesus limepata jina hilo,
It was named Mekane Yesus,
ikaitwa Mekane Yesus.
the dwelling place of Jesus.
Ni mahali ambapo Yesu anakaa.
And from that little community that survived the storm,
Na katika hiyo jamii ndogo iliyoweza kustahimili mateso yote hayo,
many children were born.
watoto wengi walizaliwa.
There are 10 million today.
Leo tuna watu wa Walutheri milioni 10.
But this church grew through suffering.
Lakini kanisa hili lilipitia mateso.
This is what we are seeing, that we notice in this text today.
Na haya ndiyo ambayo tunakutana katika somo la leo.
In our text today,
Katika neno la Mungu la leo,
God is leading his people out of Egypt into a promised land.
Mungu anawaongoza watu wake kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi.
But not everything was good for them to smoothly travel to their promised land.
Lakini safari hiyo haikuwa rahisi.
It wasn't impossible.
Mambo mengine yalikuwa ni hayawezekani.
Sometimes God decides what he wants to do for his people. He knows better than we do.
Mungu anajua jinsi ambavyo anawapitisha watu wake, maana yeye anajua zaidi ya sisi tunavyojua.
Instead of taking them on the right side,
Badala ya kuwapitisha katika njia ya kulia,
he decided to take them on the left.
akaamua kutumia njia ya kushoto.
They set out through the Red Sea.
Wakapita katika bahari ya Shamu,
The Red Sea was on their way.
na bahari ya Shamu ilikuwa pale,
There was no way for them to cross that sea, go over to the promised land.
na ilikuwa ni vigumu waweze kupita katikati ya bahari kufika katika nchi ya ahadi.
The only choice was to return
Njia tu ilikuwa iliyobaki ni warudi
or face a destruction.
au wapate uharibifu.
There were enemies behind them.
Hakuna aliyekuwa katikati yao.
In front of them was the Red Sea.
Mbele yao kulikuwa bahari ya Shamu.
God knew all that,
Mungu alijua haya yote,
but God wanted to do the way He wanted to do.
lakini Mungu alitaka kufanya ile analoweza kulifanya.
It doesn't depend on human wisdom and intellect.
Haitegemei akili za mwanadamu au hekima ya mwanadamu.
The theme today,
Wazo kuu la siku ya leo
our theme for today is God's grace suffices.
na wazo kuu la leo, neema ya Mungu yatutosha.
God's grace is sufficient.
Neema ya Mungu inatutosha.
Why did God do that?
Kwa nini Mungu afanye mambo kama haya?
Not everything is clear to us,
Mambo mengine wala hatuyaelewi kwa jinsi ya kibinadamu,
but I think there is one very important thing in it.
lakini kuna jambo moja tu ambalo liko ndani yake.
God wants his nation to mature.
Mungu alitaka taifa lake liweze kukua na kukomaa.
This was a nation in the making,
Na hapa ndipo alikuwa anafanya taifa lake.
a nation that God created himself.
Na hili ndilo taifa ambalo Mungu alilifanya yeye mwenyewe.
This nation was in a sort of building up. God is building this nation.
Na Mungu alikuwa anajenga hili taifa kidogo kidogo.
When you build something,
Wakati unapotaka kujenga jambo fulani,
it can't happen in 24 hours.
haliwezi kufanyika kwa muda masaa 24.
It takes a process, 10 years, 20 years.
Katika hali ya kujenga kuna majengo yanachukua mpaka miaka 10 mpaka miaka 30.
That is what happened to Israel.
Hivi ndivyo ilivyotokea kwa taifa la Israeli.
God wanted this to grow, to raise this nation into maturity, into adulthood.
Na Mungu alitaka kulikuza taifa la Israeli kutoka utoto liende kukua na kukomaa sawa sawa.
But they have to face ups and downs journey.
Na ni wajibu wao kama taifa kukutana na milima, kukutana na changamoto za hapa na pale.
And he wanted to show them that The fate of that nation depends on God and God alone.
Na uwepo wa ile taifa ni kumtegemea Mungu, na ni Mungu peke yake anayeweza kustahilisha.
Only by His grace they would become His people.
Ni kwa njia ya neema ya Mungu tu anaweza kuwa watu wake.
Only by His grace they would grow into adulthood.
Hii ni kwa njia ya neema tu anaweza akakua na kukomaa.
Only by His grace they would bear children.
Ni kwa njia ya neema Mungu tu anaweza akazaa watoto.
Only by His grace they would get to the promised land.
Ni kwa njia ya neema Mungu tu anaweza akafikishwa katika nchi ya ahadi.
Do you know that sometimes God wants you to go through some hurdles and snares?
Unajua kuna wakati Mungu anaweza akakupitisha katika mateso na adha nyingi.
Have we ever noticed that God has raised you into adulthood through that kind of difficulty?
Unajua pia kwamba katikati ya kwamba umekomaa, Mungu amekupitisha katika milima, mabonde, changamoto, na kwa njia hii umekomaa, kunaweza kustahimili.
As a boy, little boy, I faced several challenging situations.
Na mimi nikiwa mvulana mdogo nilikutana na changamoto nyingi.
Every time I faced those difficulties, I got out of them and then I was a different person because God really worked in my life through that, and I matured, grew from maturity to maturity.
Na katika hilo nilipokutana na changamoto yote katika maisha yangu nilipokuwa nakuwa, niliendelea kukabiliana nazo, na kwa sababu hii nikaendelea kukomaa kila ilipoitwa leo.
God sometimes wants to take us through that kind of journey,
Mungu wakati mwingine anapenda kutupitisha katika safari kama hii.
and we grow from maturity to maturity.
Na kwa njia hii tunaendelea kukomaa, kukomaa na kukomaa.
This probably the ELCT has never had any persecution, faced any persecution.
Inawezekana labda hii LCT au KKKT haikuwahi kupita kwenye mateso kama hayo,
But Ethiopian Evangelical Church Mekane Yesus did that.
lakini kanisa la Mekane Yesus limepitia mapito magumu.
This church suffered persecution for nearly 20 years under the communist regime.
Na katika kanisa hili la Mekane Yesus walipitia mateso wakati wa utawala wa kikomunisti.
The church had to go underground to survive.
Na makanisa yalikaa chini, walijenga mahandaki ya chini kwenda kujificha ili waweze kustahimili.
When the persecution kind of subsided, the church emerged as doubling in membership.
Na yale mateso yalipoisha, kanisa limekuwa na likaongezeka mara mbili.
And it was more mature than it was before the persecution.
Na kwa kweli lilikomaa zaidi baada ya kupita kwenye mateso kuliko lilivyokuwa kabla ya kupita kwenye mateso.
Yes, we go ups and downs,
Ni kweli tunakwenda juu na chini,
but God's grace takes us through.
na kwa njia hii neema ya Mungu inatupitisha katika kila hatua.
After suffering, after going up a hill,
Baada ya mateso, baada ya kupanda milima,
there is an open plain field where we can journey smoothly for some time
kuna mahali utafikia mahali upite katika njia tambarare
until we get to our final home.
mpaka mwisho utakapofikia nyumbani kwetu.
Praise God for His grace.
Tumtukuze Mungu kwa njia ya neema yake.
We thank Him for His providence.
Tunamshukuru kwa jinsi anavyokuwa nasi.
It's as a result of His grace that you are here.
Ni kwa neema ya Mungu kwamba uko hapa,
And it's as a result of His grace that I stand here.
na ni kwa sababu ya neema ya Mungu naweza nikasimama hapa nilipo.
It's all God.
Haya yote ni Mungu, ni neema ya Mungu tu.
It's all His grace. Glory be to His name.
Utukufu ni kwa Mungu wetu.
Amen.
Amen.
Pastor Anna prays.
Tunakushukuru Mungu mtakatifu, Mungu mwenyezi, kwa kuwa sifa, heshima ni zako. Ni wewe unayetustahilisha katika maisha haya. Ni wewe unayetupitisha katika dhoruba tunazokutana nazo katika maisha. Ndivyo ulivyolipitisha kanisa la Mekane Yesus, ndivyo ambavyo umepitisha kanisa la KKKT, ndivyo ambavyo unapenda kutupitisha sasa sisi washirika. Tunapokutana na dhoruba katika maisha haya, tusikate tamaa. Tuamini uwepo wa Mungu uko pamoja nasi, na kama ulivyovusha taifa lako Israeli kupitia bahari ya Shamu, ndivyo utakavyotupitisha hata sisi. Tunakuomba utupe kukutegemea wewe na kukutumaini, maana unaweza mambo yote. Amen.
Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tuushangilie wokovu wako, kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua kuwa Bwana amekuwa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako na uaminifu wako kwetu, na kipekee Mungu kwa ajili ya watoto wako ambao wakati huu wamefika madhabahuni pako kwa shukrani nyingi, kwa kuwa Bwana umewatendea mambo mengi na ya kipekee maishani mwao. Tunaungana nao tukirudisha sifa na shukrani mbele zako, tukikusihi Mungu wetu uendelee kuwabariki watoto wako, wape nguvu na afya njema katika maisha yao, fanikisha kazi zao za siku kwa siku. Walioko masomoni, Mungu wasaidie katika masomo yao na kufanya vizuri katika mitihani na kufaulu katika maisha. Asante pia kwa sababu ndani ya kila mmoja wao umeweka roho ya shukrani, na ndio maana wako mbele zako kusema asante. Mungu, tunakusihi wakati wote kuza roho hii ili wafike mbele zako kwa moyo wa shukrani. Asante pia Mungu kwa sababu unajua haja ya kila mmoja. Kiamini Bwana utaenda kumpatia kila mmoja kwa kadiri ya haja ya moyo wake na mapenzi yako. Tunaomba Mungu wetu kwa njia ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enende kwa amani, mwambie Bwana, neema yako inanitosha. Haleluya.
Yakupasa ujipe moyo kwa yale unayopitia, ndugu, usikate tamaa watesi wako wanaposhangilia. Tulia kwa Bwana Yesu, yeye anakuwazia mema, kukupa kibali chako, kibali chako, kibali chako, Kibali chako Mungu amekiandaa, yakupasa ujipe moyo kwa yale unayopitia, ndugu, usikate tamaa.
Watesi wako wanaposhangilia, tulia kwa Bwana Yesu, yeye anakuwazia mema, kukupa kibali chako. Neema ya Mungu ilikuwa kwa Yusufu, kutoka kifungoni kuwa waziri mkuu. Yusufu akavikwa pete mkononi mwake, wakamvika mavazi ya kitani nzuri, na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, na watu wakapiga kelele mbele yake kwa magoti, na watu wakapiga kelele mbele yake kwa magoti. Kibali chako, kibali chako, kibali cha neema ituwezeshayo kuiona siku ya leo, si kwa akili wala nguvu zetu sisi wenyewe, hata kuiona leo ni neema. Nyenyekea kwa Bwana Yesu, amebeba majibu yako, akupe kibali chako.
Na mkuu wa dayosisi Baba Askofu, karibisha rasmi Rais wa LWF. Karibu.
Mheshimiwa Askofu Mkuu, Rais wa Fungamano la Makanisa ya Kilutheri Duniani, sasa ninayo heshima kukukaribisha ili uweze kutuletea salamu kutoka ofisi yetu kuu ya Fungamano, lakini pia salamu zako pia kutoka kanisa. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Dear Brother Askofu Mkuu Dr. Frederick Onel Shaw,
Mpendwa ndugu yangu mkuu wa kanisa Baba Askofu Dr. Shaw,
dear Brother President of the EECMY, Reverend Yonas Dibisa,
mpendwa ndugu yangu Rais Dibisa wa kanisa la Ethiopia,
dear Sister Reverend Dr. Elieshe Mungure, the Regional Secretary for Africa, Lutheran World Federation,
na mimi Elieshe Mungure, katibu wa Afrika wa Fungamano la Makanisa ya Kilutheri Duniani,
Respected General Secretary of the ELCT, Mr. Brighton Kileo,
Mheshimiwa Katibu Mkuu wa kanisa la KKKT,
the Synod President of the Ethiopian Evangelical Church Mekane Yesus, who is here,
mkuu wa sinodi ya kanisa la Ethiopia aliyeko mahali hapa,
management staff of the church in Ethiopia and here in Tanzania,
watumishi wa kanisa la Ethiopia na kanisa la KKKT,
our own resident pastor and all church leaders of this congregation.
mchungaji kiongozi na wachungaji watumishi wote katika dayosisi hii,
Dear sisters and brothers,
wapendwa ndugu zangu, kaka na dada,
grace to you all and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ.
neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi.
I stand here with a lot of joy in my heart for the opportunity to join you in this worship service.
Anasimama mbele yenu akiwa na furaha kubwa moyoni mwake kwa ajili ya nafasi ya kipekee ya kuweza kuabudu pamoja nanyi siku ya leo.
And I bring you greetings on behalf of your sisters and brothers in the Lutheran World Federation.
Anapenda kuwaletea salamu kutoka ndugu zenu kaka na dada, Fungamano la Makanisa ya Kilutheri dunia nzima.
I also bring you greetings from your brothers and sisters in the Lutheran Church of Christ in Nigeria, where I am called to be a pastor.
Anapenda pia kuwaletea salamu kutoka ndugu zenu kaka na dada wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Kristo kule Nigeria, ambako yeye ndiko ndilo kanisa analoliongoza.
I'm grateful to my two brothers, the Askofu Mkuu, Reverend Dr. Frederick Onel Shaw and Reverend Yonas Dibisa, for inviting me to be part of this journey.
Anawashukuru sana hawa ndugu zake, kaka zake wawili, mkuu wa kanisa la KKKT pamoja na mkuu wa kanisa la Alika yeye kuwa pamoja nao katika tukio hili.
I want to now ask my sister, Reverend Dr. Elias Mungure, to bring the word or read 1 Corinthians chapter 12, verses 12 and 13.
Anaomba kwanza kuwasalimu kwa neno la Mungu kutoka waraka wa kwanza wa Wakorintho sura ya 12 mstari wa 12 na wa 13. Neno la Mungu linasema, maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya ule mwili navyo ni vingi, ni mwili mmoja vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja. Amen.
One body, one baptism, one spirit.
Mwili mmoja, ubatizo mmoja, roho mmoja.
This is the gift we have received from God by His grace.
Hii ni zawadi ya pekee ambayo tumepokea kutoka kwa Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa neema.
We are called into unity in Christ.
Tumeitwa wote kuwa wamoja katika Kristo.
This unity and this oneness in Christ is a gift to us.
Umoja huu na hasa umoja huu katika mwili wa Kristo ni zawadi kutoka kwa Kristo.
It is not our making.
Na sio kwamba tunajiundia sisi wenyewe.
Just I didn't choose my mother or father or to be born in Nigeria. So also, our being one in Christ is a gift, is not something that we invented by ourselves.
Kama vile yeyote au yeye mwenyewe hawezi kuchagua kuzaliwa na baba au na mama yupi, hatuwezi kuchagua kuzaliwa katika familia ipi, kama vile hawezi kuchagua kuzaliwa katika nchi ya Nigeria, na sisi ndivyo ambavyo Mungu amechagua kutupa zawadi hii.
Christ calls us to one body, regardless of the differences of our languages, regions, countries, and cultures.
Kristo anatuita kuwa wamoja katika kuwa mwili mmoja, pamoja na kwamba kuna tofauti zetu za makabila, za lugha na tofauti zingine mbalimbali.
It is this oneness that has now brought together two large churches, the church in Ethiopia and the church in Tanzania here. The leaders have been together for 1 week today. It is this oneness that has caused us to be together this 1 week.
Ni katika hali ya kuwa na umoja, katika umoja huu ndicho kilichosababisha kuleta makanisa haya mawili, kanisa la Ethiopia na kanisa la KKKT, kuwa pamoja kwa wiki hii nzima.
But this journey is not beginning today, as you have been told from the beginning, from earlier on.
Na kama mlivyosikia awali, safari ya kuwa wamoja haikuanza leo.
We are only building on what our forefathers and foremothers did many years ago.
Tunaendelea kujengea tu juu ya kile ambacho babu zetu na bibi zetu walikianza miaka mingi iliyopita.
When churches in Africa, all over Africa, gathered here in Marangu in 1955.
Katika lile tukio la kihistoria ambalo makanisa yote ya Kilutheri ya Afrika yalikutana mwaka ule wa 1955 hapa Marangu.
It is a recognition that we have to work together.
Huu ni utambulisho kwamba tunahitaji kutembea pamoja.
Only together can we be witnesses of Christ in a world that is so broken today.
Ni katika hali ya kuwa wamoja tu ndipo tunapoweza kutoa ushuhuda wetu katika ulimwengu huu ambao umegawanyika.
Together we are called to be sign of hope in a world that is full of so much division, pain, and suffering.
Kwa pamoja tunaitwa kuwa alama ya matumaini kwa ulimwengu huu ambao umejaa changamoto, maumivu na mateso ya aina mbalimbali.
This unity we're talking about is not only at the international level, but also at a local and congregational level as you are gathered here for worship this morning.
Umoja huu
We pray for the church in Ethiopia, we pray for the church in Tanzania, and all the people of those countries.
Kwa hiyo tunaendelea kuombea makanisa katika nchi ya Ethiopia na makanisa katika nchi ya Tanzania,
We pray also for you,
na tunawaombea nyinyi pia
that the grace of God may be with you,
kwamba amani ya Kristo iendelee kukaa pamoja nanyi,
that God will bless you, that you continue to be a sign of hope.
kwamba Mungu aendelee kuwabariki ili muendelee kuwa alama ya matumaini.
And yes, we are facing so many challenges today.
Ni kweli kwamba tumekutana na changamoto mbalimbali wakati huu,
Challenges that have been compounded by COVID-19.
changamoto ambazo zinaongezeka zaidi, hasa tukiangalia pia janga hili la ugonjwa huu unaosababishwa na virusi vya corona ulioko ulimwenguni.
And I want to thank the presiding bishop for providing during worship that some of our workers will speak to us about this virus.
Na napenda kumshukuru mpendwa mkuu wa kanisa kwamba hata ndani ya ibada Wakristo wanahamasishwa na kuelimishwa na wahudumu wa afya kuhusu janga hili la corona.
And there is so much confusion about this virus.
Na kuna michanganyiko mingi ya mafundisho hasa kipindi hiki kuhusu janga hili la corona.
We have those who are saying if you are vaccinated, something will happen to you.
Kuna wanaosema kwamba ukipata chanjo kuna kitu kitatokea katika maisha yako.
I have taken my first and second vaccination about 4 weeks ago.
Na yeye amechanjwa tayari kama wiki 4 zilizopita.
Nothing has happened to me.
Bado hajaona badiliko lolote kwamba amebadilika kuwa kitu kingine.
I hope when it is available, you will also do so.
Na naamini kwamba itakapokuwa imeshaandaliwa tayari kwa nchi yetu pia, na ninyi mtakuwa mstari wa mbele kuchukua.
As we come to the end of our visit, we leave you with the desire and prayers of our Lord.
Na tunapokaribia wote ujumbe huu, tunapokaribia mwisho wa safari hii ya kutembelea mahali hapa, basi anaamini kwamba anawaachia ujumbe wa matumaini.
Thank you for your hospitality and God bless you.
Asanteni kwa ajili ya ukarimu wenu na Mungu awabariki.
Asante sana.
Tunashukuru kwa salamu hizo. Sasa nitamwomba Mheshimiwa Mkuu wa Kanisa aseme neno la shukrani kwa wageni wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais wa Kongamano la Makanisa ya Kilutheri Duniani, Mheshimiwa Rais wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Mekane Yesu, wapendwa wageni wetu mko pamoja na sisi, nasimama hapa na mimi kurudisha neno la shukrani kwenu nikisema asanteni sana kwa kututembelea sisi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, nikisema asanteni vile vile kwa kuungana na sisi katika ibada ya leo katika usharika wetu wa kanisa kuu. Hakika mmekuwa baraka kwetu sisi kwa muda wote ambao tumekaa kwa juma hili, na kipekee sana kwa neno la Mungu ambalo tumelishwa na Rais Jonas Kibisa na neno la salamu kutoka kwako Mheshimiwa Rais wa Kongamano la Makanisa ya Kilutheri Duniani. Tunasema asanteni sana. Sisi wa kanisa la KKKT tumejisikia kweli kwa uwepo wenu kwamba sisi ni sehemu ya jamaa kubwa ya Walutheri katika Afrika, lakini pia katika dunia nzima. Uwepo wenu umezidi kutupa moyo wa kuendelea kusimama imara katika imani yetu na katika mafundisho yetu na katika umoja wetu kama Walutheri. Na kama mlivyosema na kushuhudia, uwepo wenu Uliofanyika hapa hapa kwetu pale Marangu. Tutaendeleza safari hii tukiwa pamoja katika umoja kama viungo katika mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tutatembea pamoja katika imani, tutatembea pamoja katika kusimamia neno la Mungu lifundishwe katika usahihi wake. Tutatembea pamoja katika kumshuhudia Yesu Kristo kwa maneno na kwa matendo. Tumeitwa sote tuendelee kumtangaza Yesu Kristo, na kama kanisa la Kilutheri tuna imani kabisa kwamba sisi sote katika ukuhani wa wote waaminio, wanaume na wanawake, watoto, vijana na wazee, tutaendelea kwa pamoja kumtangaza Yesu Kristo, na tunalo jukumu la kuendelea kumshuhudia katika maneno na matendo. Ni imani yangu kwamba katika umoja wetu, kanisa la Mekane Yesus na kanisa la KKKT, tukiwa ndio makanisa makubwa ya Kilutheri sasa kwa dunia nzima, Mungu ametuita na anatuita ili tuungane pamoja katika kuitenda kazi yake. Ni imani yangu na maombi yangu, rafiki yangu Rais Jonas Jibisa, ushirikiano wetu kati ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na kanisa la Mekane Yesus utazidi kukua, na huu ni mwanzo tu. Napenda kuchukua nafasi hii pia kukushukuru Rais wa Kongamano la Makanisa ya Kiinjili ya Kilutheri Duniani pamoja na ofisi ya kongamano letu kule Geneva kwamba mmekuwa pamoja na sisi, mmekuwa pamoja na sisi katika mambo mengi, mkitutia moyo, mkitushauri, lakini hata pia kuonyesha kwa vitendo pale ambapo makanisa yetu yaliingia katika dhiki za aina mbalimbali. Ninyi hamkuchelewa kunyoosha mkono wenu wa msaada. Tunapenda kusema asanteni na mtusaidie kupeleka shukrani zetu ofisi kuu ya kanisa kule Geneva. Tunaelewa vile vile kwamba watumishi wengi wa kanisa wamepata scholarship kuandaliwa kuwa wachungaji, lakini pia hata katika fani nyingine mbalimbali kupitia ofisi kuu, na hizi zetu ziweze kuiendea ofisi yetu ya fungamano. Sasa tunajua leo ndio siku ambayo tunaagana. Ndugu zangu wa Ethiopia, mtarudi nchini mwenu. Tunaomba mtupelekee salamu zetu za upendo kwa ndugu zetu wa kanisa la Mekane Yesus. Nimevutwa kuwapa neno hili, mwende nalo na mtupelekee popote pale mtakapokuwa. Neno kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ile ya kwanza mstari ule wa 9 hadi wa 11.
Sana katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo, hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo kwa utukufu na sifa ya Mungu. Wapendwa ndugu zangu, tunawaaga tukisema asanteni kwa kuwa pamoja na sisi, na Mungu aliyetuunganisha akazidi kuwa pamoja na sisi mpaka tutakapoonana tena. Na ndugu yangu wa kanisa Jonas, kama tulivyoahidiana tayari, sisi tutafurahi kwamba pia Mungu atatupa kibali cha kuwatembelea pia ninyi katika kanisa la Ethiopia. Asanteni sana. Amani ya Kristo iendelee kuwa nanyi na uso wa Bwana uwatangulie mtakaposafiri. Bwana Yesu asifiwe.
Kuwashika mkono wageni wetu kama alama kwamba walikuwa hapa kwetu na
Honorable President Dr. Elder Bigger, the parish of Moshi has prepared this small gift for you and as a symbol of our appreciation of your visiting and being with us today. And the same, and now to my brother, goes to my brother, President Jonas Lubisa, President of the Synod of Southern Ethiopia. Asante sana. And now I know there is this very, very important person who has been communicating, who has been coordinating and working day and night to make sure that the visitation has been a success. And this none other than my sister Salome. Sana.
Asante sana. Ameseginalo.
Ameseginalo.
Galatoma.
Galatoma.
Galatoma. Asante sana. Asante sana. La shukrani. Na mimi niseme pia kama hii ni nafasi ya pekee kwamba rais wa kongamano yuko hapa na rais wa kanisa la Ethiopia amekuwa hapa kwetu, na kwa kweli ni historia, haijawahi kutokea kwamba maaskofu wote au wakuu wa sinodi kule kwao wakaja wakakutana na maaskofu wote wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Hili ni jambo la kihistoria kabisa, tunapaswa kumshukuru Mungu kwa hilo. Anapenda kutoa neno la shukrani. Karibu Mheshimiwa.
I wanted my brother to say thank you. Please.
I really feel sad a little bit that we are leaving today to Ethiopia. And of course we are going home. However, I take the memory with me and thank you for everything that you have done. Thank you, my dear brother, Presiding Bishop, Dr. Frederick Shaw. You have been behind all this success. And thank you for putting together all that energy so that it would be productive.
Anajisikia huzuni kidogo kwamba leo wanaondoka, lakini hata hivyo anapaswa kuondoka kwa sababu anarudi nyumbani. Anawashukuru sana kwa ajili ya ukarimu wote. Anamshukuru mpendwa mkuu wa kanisa kwa ajili ya matayarisho yote na nguvu kubwa aliyoweka katika maandalizi kuhakikisha kwamba safari hii na semina hii ya pamoja inafanikiwa.
And all the graciousness that we have received from you.
Asanteni kwa ukarimu na wema wenu ambao kweli wamepokea kutoka kwenu.
We remember you in our prayers, and you continue to pray that this partnership would grow into something greater than what we see now.
Anaomba muendelee kuombea sana mahusiano haya ili yaendelee kukua na kujengeka na kuimarika kuliko hata jinsi tunavyoyaona wakati huu.
I'm so grateful to our President, Archbishop Musa Filipus, who has been a friend for a long time and is still accompanying us in our journeys.
Anamshukuru sana Rais wa Fungamano la Makanisa ya Kilutheri Duniani kwa kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja nao na jinsi ambavyo ameendelea kutembea pamoja nao kwa muda mrefu na hata wakati huu yuko pamoja nao.
And thank you to Mama Africa, we call her Mama Africa, my dear sister Elieshi, for being behind all this. You have been the energy that brought us that far.
Anashukuru pia kwa wajibu niliofanya katika kwa maandalizi ya semina hii.
I also want to thank respected Secretary General, my brother Brighton Kilewa. That was a great job. You made it. Thank you.
Anashukuru sana katibu mkuu wa kanisa kwa ajili ya maandalizi na taratibu zote na nguvu kubwa ambayo ameweka katika maandalizi ya semina hii.
Yes. You have made it, and it was stumbling at one moment, but you were so wise to handle it in a direction that it should go, so that we are here today.
Anasema hata pale ambapo kulikuwa kuna changamoto za maandalizi na utekelezaji, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa kanisa letu alisimama imara na mpaka kuona kwamba mwisho wa yote mafanikio makubwa yamekuwepo.
There are many names that deserve a mention, but time is not sufficient.
Anasema kuna majina mengi ya watumishi na wahudumu mbalimbali wa kanisa ambalo angependa kuwataja ili kuwashukuru, lakini kwa ajili ya muda hautoshi anaomba asiwataje wengi.
Thank you very much. We take your greetings home.
Anawashukuru sana na atapeleka salamu zenu nyumbani kwao Ethiopia.
I will end by repeating three thank yous.
Atamalizia shukrani hizi kwa kurudia maneno matatu ya asante.
Thank you to Askofu Mkuu.
Asante kwa Mheshimiwa Mkuu wa Kanisa.
Thank you to the pastor and the leadership of this congregation and the members.
Anashukuru mchungaji, viongozi wa kanisa hili pamoja na uongozi mzima wa usharika huu.
And I want my sister Mama Mbise to stand.
Anamwomba Mama Mbise aweze kusimama.
She is a council member with me in the Lutheran World Federation.
Yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Kongamano la Makanisa ya Kilutheri Duniani.
Whenever I'm in Tanzania, she is there.
Safari yake mpaka anapomaliza.
Asante sana Mama Mbise.
Asante sana.
God bless you.
Ee Mungu mwenye neema na rehema, ulitupa fadhili nyingi. Kwa hiyo twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako, katika upendo wako uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Hili kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nikushukuru pia kwa ajili ya fungamano la makanisa ya Kilutheri duniani. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya uongozi wake. Asante kwa ajili ya rais, asante kwa ajili ya katibu mkuu na makatibu wote na viongozi wote. Mungu, tunaomba uendelee kubariki fungamano hili ili kazi yako iendelee kustawi kupitia ushirika huu. Mungu wetu, tunaendelea kukusihi uibariki serikali yetu, uipe neema ili tuongoze katika mema yote, nchi yetu iwe na amani. Pekee Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kiomba Bwana umpe afya njema, kiomba umjaze na hekima zitokazo kwako katika kuliongoza taifa hili. E Bwana, uwabariki na wote wanaomsaidia katika kuongoza nchi hii. Tunaombea hata mihimili mingine ya bunge na mahakama. Bwana, ukawaangazie kwa hekima itokayo kwako katika kuongoza nchi hii. Ni kwa njia ya hekima itokayo kwako, e Bwana, taifa hili lipate kuwa na amani na mafanikio, na tubarikiwe katika kazi zetu zote, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Mungu wetu, tunaomba kipekee kwa ajili ya tatizo janga linaloikumba dunia la Uviko 19. E Bwana, tunakuomba rehema yako kwa ajili ya ulimwengu, tukitambua ya kwamba tumekukosa kwa mengi. Kwa hivyo Bwana, tunakusihi utuhurumie, uturehemu. Tunaomba kwa ajili ya waliopoteza wapendwa wao, ukawafariji kwa faraja yako. Tunawaombea wale wote wanaoumwa, walioko majumbani na walioko hospitali, Bwana ukawaponye. Na tunaomba Mungu mwema ukaendelee kutulinda sisi sote dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huu hatari. E Bwana, tunakusihi unyooshe mkono wako utusaidie, maana msaada wetu ni katika jina lako. Tunakushukuru kwa ajili ya wale wote walioleta mahitaji yao katika boksi hili. Asante Mungu mwema kwa ajili ya imani walionayo kwamba wewe waweza kuwakirimia haja za mioyo yao. Neno lako linasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja za moyo wako. Mungu wetu, tunakuomba ukawakirimie watoto wako haja za mioyo yao ili waendelee kulitukuza jina lako. Tunakusihi Bwana, utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu.
Yote na vyeti vya madai amepasua vyote. Ni Yesu Bwana wangu, kwa neema ameniweka huru. Bwana wangu, kwa neema ameniweka huru.
Neno la Bwana la wiki, neema ya Mungu yatutosha. Tuenende kwa neema hiyo na muende kwa amani ya Bwana. Amen.
Uwepo wako uwe nasi,